Jamani dada, ni kweli mama hayupo, hatunaye tena mama. Mimi bado siamini kama mama yetu hayupo. Mbona Mungu ametufanyia hivi? Lakini nilimmisi sana mama yangu, sikuamini kama sijaweza kumuona tangia nimeondoka pale hadi anaondoka, sijaonana naye. Nilimmisi sana mama yangu, hatunaye tena. Naumia sana dada, tutawezaje kuishi bila mama yetu? Japo nilikuwa mbali naye, lakini alikuwa yuko moyoni mwangu. Dada Mariam, sijui wewe mwenzangu unafikiriaje, uko kwenye hali gani? Na aliyesababisha yote haya ni baba yetu. Tamaa ya pesa imemfanya baba yetu aweze kufanya vitendo kama hivyo mpaka kufikia hali ya mama kuwa vile na kumpotezea uhai wake. Naumia sana, naumia. Jamani mdogo wangu, pole Salhat, pole sana. Ni kweli hujamuona mama siku nyingi. Hata mimi sikuamini nilipopata zile taarifa pale hospitali. Nilidhani labda madaktari wanadanganya. Sikuamini kama mama yetu ameondoka. Lakini ndio hivyo, inabidi tukubaliane na hali, mdogo wangu. Mimi najua pia baba ndio chanzo cha matatizo yote haya. Baba ndio chanzo. Yeye mwenyewe nadhani kwenye nafsi yake anajutia sana, lakini majuto hayafai kwa sasa. Angekuwa amejirekebisha tangia huko zamani, tusingefika huku. Pole mdogo wangu, pole. Yaani hapa tupo kwa ajili ya mama aweze kupata haki yake, na wewe pia uweze kupata haki yako kutoka kwa huyu mzee. Tumsikilize pia, ni kitu gani ambacho mama alikufa nacho tuweze kukijua. Yaani wewe mzee Saidi, ulidhani ukinifukuza kwako ndo nitakufa njaa. Ulijua ukinifukuza kwako nitakosa na wa kunisitiri. Najua ulitamani sana nife na mtoto wangu tumboni, ila Mungu amejalia mimi niko mzima. Huyo mtoto wako tu ambaye ulikuwa hutaki kumuona ndo alikufa tu alipozaliwa, kwa sababu nadhani hata mtoto mwenyewe alijua kwamba akija katika hii dunia halafu baba hamtaki, baba hataki kumuona, ataishi katika dunia gani? Mungu akaamua kumchukua kwa mapenzi yake. Yaani angekuja kukutana na baba ambaye ni katili, asiyejielewa kama wewe. Yaani
Yaani wewe binti umeikuja kunitukana katika nyumba yangu, si ndio? Umepanga njama pamoja na baba yako muje kunivunjia heshima eh? Eh? Hizo ndio njama ambazo mmepanga na familia yako, si ndio? Watu na starehe zetu mnakuja kutuchafua usiku wote huu. Nataka watu wote mtoke nje kabla sijaita polisi. Hivi mnanielewa? Mnanielewa eh? Sitaki kusikia kauli zenu. Watu nyie ni masikini wa kutupwa. Mpaka leo hii mnahangaika tu, hamjui hata maisha yenu yanaendaje. Mmetoka huko vijijini kwenu, maisha yamewashinda. Mmeona mje kwangu kunisumbua sumbua hapa. Hebu tokeni kabla sijaita polisi. Hii ni mara ya pili nasema nitaita polisi. Sasa nikiita, sijui hali yenu itakuwa vipi. Wewe mzee Saidi, mzee Juma pamoja na mama Rashidi, wote mko chini ya ulinzi. Mimi natokea jeshi la polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi, na nitasaidiwa na askari upelelezi mliokuja naye hapa kwa ajili ya kuwafikisha kituoni. Mkiongea neno lolote litachukuliwa katika ushahidi wenu. Kwa hivyo hapo ulipo unatakiwa uwe chini ya ulinzi na usisubutu kufanya kitendo chochote kile. Samahani afande, kwa sheria gani ambayo inawafanya muniweke chini ya ulinzi? Kwani nimefanya kosa gani hadi munidhalilishe namna hii? Unajua mimi ni mtu wa aina gani? Nasema nipelekeni ila nijijue vibarua vyenu. Yaani mjijue kabisa vibarua vyenu vitaota nyasi. Hamnijui vizuri nyie. Wewe mzee, naomba usikilize kwa makini. Sisi hatujaja hapa kwa lengo la kukutisha wala hatutaki wewe ututishie vibarua vyetu. Sisi ni kazi ndio iliyotuleta hapa. Hivyo fuata maelekezo na unyamaze, hutakiwi kuongea kitu kingine chochote. Fuata maelekezo. Tupo kazini sisi, hatujaja kucheza wala kufanya mzaha hapa. Salhat mwanangu, nilifanya yote hayo sio kwa kupenda.
Nilikuwa najaribu kuokoa maisha yako na ya mke wangu. Ujauzito wako ulimsumbua sana mke wangu, hali iliyopelekea nifanye yote haya kwenu. Sikuwa na jinsi kutokana na umaskini wangu. Nilijua ukiolewa na mzee huyu utakuwa salama na utapata mapenzi ya dhati na kutimiza ndoto zako, ila yote hayo yameshindikana na badala yake umekutana na kila aina ya manyanyaso. Nisamehe mwanangu, hata mimi naumia kumpoteza mke wangu. Wacha ulimwengu unifunze, maana mke wangu kila siku alikuwa mstari wa mbele kupingana na ndoa za ndotoni, za utotoni na tamaa. Naumia sana mimi baba yako, nisamehe sana mwanangu. Salhati mwanangu, kinachotakiwa sasa hivi ni kusimama imara wewe kama mwanamke, ili tuhakikishe tunaweza kushinda hii kesi. Babako yupo kwenye hatari kubwa mno na anakosa pia la kukuozesha ukiwa mdogo, ila hata yule mzee Saidi ni hatari mno, anatumia pesa ili kuzizima kesi kama hizo. Unanielewa? Lakini mwanangu, hii dunia watu wenye pesa ndio huwa wanashinda. Itabidi tumwombe sana Mungu tuweze kushinda hii kesi. Yule mzee Saidi ana pesa nyingi sana, hatujui anaweza kumhonga nani, halafu kesi yetu ikaishia tu chini chini, na wewe usipate haki zako. Sijui unanielewa mwanangu?
Ni kweli mama, nakuelewa. Itabidi nipambane kweli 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 kwenye hii kesi. Ninaelewa kweli watu wenye pesa wana nguvu sana kubwa. Nitajitahidi mama. Lakini mama, yule askari mwingine aliyekuja, nani alimuita? Maana nimeshangaa tu ghafla akaja na wenzake. Nani aliwapa taarifa askari wengine, ukiacha yule ambaye mpelelezi waliotoka naye kijijini?
Mwanangu, mimi ndo nilipiga ile simu, yaani tulipotufika mjini kutoka kule kijijini kwenu, kitu cha kwanza nilifanya ni kupiga simu katika kituo cha karibu anachoishi yule mzee. Lakini pia kwa bahati nzuri, yule mpelelezi ambaye walitoka naye kijijini naye alikuwa ameshawataarifu kituo cha karibu karibia na yule mzee alikokuwa anaishi. Kwa hiyo nikapewa taarifa tayari, taarifa zimeshafika, na ndicho wakatuma kikosi chao kwenda kuwakamata watuhumiwa. Mwanangu, mimi si unajua tena haya mambo ya sheria ya polisi polisi nafahamu sana. Kwa hiyo mwanangu, uko sehemu sahihi sana, wala usijali. Mimi nitahakikisha kila kitu kitakwenda sawa.
Nakushukuru sana mama. Mimi ningekuwa peke yangu hata sijui ningeanzia wapi. Wewe pamoja na Hashimu mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Wewe umekuwa kama mama yangu mzazi. Sasa hivi sina mama aliyenizaa, lakini mimi nakuona kama wewe ndo mama yangu wa pili. Naendelea kuheshimu kama mama yangu. Nakushukuru sana mama. Asante. Dada Mariam, naomba ujisikie upo huru. Hii familia ndo familia ambayo ilinilea na kunipa hifadhi kipindi kile nilipofukuzwa kutoka kwa yule mzee Saidi. Nilikuwa sina pa kwenda. Kama Mungu alipanga, nilipata ajali na mtu aliyekuwa amenigonga nikiwa sina pa kwenda ilikuwa ni huyu mama wa hii nyumba. Alinitibu, alinipeleka hospitali na baadaye akaniruhusu nikaishi nyumbani kwake. Na bahati nzuri zaidi, kumbe mtoto wake ni kijana ambaye nilikuwa nafahamiana naye kutoka kule kijijini. Nadhani unamfahamu huyu kijana. Kwa hivyo dada, wewe huwezi tena kurudi kijijini leo hii. Tuweze kubaki hapa, tuweze kufuatilia hii kesi yangu. Halafu tutajua ni lini utaweza kurudi. Sawa dada. Sawa mdogo wangu, hakuna shida. Nawashukuru pia kwa kunipa mimi hifadhi, maana usiku nisingeweza tena kurudi kijijini kwa kweli. Pia naishukuru pia hata hii familia kwa kukusaidia wewe ulipopata matatizo. Pole sana mdogo wangu, kumbe umepitia mambo mengi sana. Sisi muda wote tukiwa kijijini tunajua kwamba Salhat anaishi maisha mazuri, maisha yenye furaha pamoja na mume wake ambaye ni Rashidi. Kumbe uliolewa na jizee, maskini wa Mungu. Kumbe pia ukafukuzwa wasivyokuwa na roho ya utu. Pole mdogo wangu, sikujua yote haya kwa sababu tulikosa mawasiliano yako. Baada ya mimi na wewe kuwasiliana kipindi kile cha mwisho, nilikuja kukutafuta tena, sikukupata mdogo wangu. Usidhani labda tulikaa tu kimya, tulikosa mawasiliano mdogo wangu. Pole sana, pole.
Dada, wala hata usiumie sana, nishapoa. Nishapoa, namshukuru Mungu, sasa hivi nipo sehemu salama. Kinachoniumiza tu ni kwamba kama hiyo kesi yangu nitashinda ama la, ili niweze kupata haki zangu na yule mzee sheria iweze kuchukua mkondo wake. Ila hayo mengine yote, wala dada usijali. Mimi pia ningeweza kuwatafuta lakini nilishindwa. Nilinyang'anywa simu. Nilipofukuzwa walinifukuza mimi na nguo nilizokuwa nimevaa tu. Sikuchukua hata kitu chao. Alinifukuza kama mwizi. Alinishutumu kama mimi ni mchawi. Kwa hivyo aliniambia niweze kuondoka kama nilivyokuja, kwa sababu hata nguo zangu za kijijini sikuwa nazo tena. Hivyo niliondoka tu na nguo nilokuwa nimevaa. Sikuwa hata na simu dada. Nilishindwa kuwapata. Nisamee pia dada. Laiti ningekuwa na simu yangu, pengine yote haya yasingetokea.